بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. القاعدة الثالثة أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم ظهر على أناس متفرقين في عبادتهم، منهم من يعبد الملائكة، ومنهم من يعبد الأنبياء والصالحين، ومنهم من يعبد الأشجار والأحجار، ومنهم من يعبد الشمس والقمر. وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفرق بينهم. والدليل قوله تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. ودليل الشمس والقمر قوله تعالى: لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. ودليل الملائكة قوله تعالى: ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا. ودليل الأنبياء قوله تعالى: وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ودليل الصالحين قوله تعالى: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محظورا. ودليل الأحجار والأشجار قوله تعالى: أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. قاعدة ya tatu katika zile qawaidi nne, kipengele cha tatu ambacho ni muhimu kukifahamu ni kufahamu anna nabiya sallallahu alaihi wasallam dhahara ala unasin mutafarriqina fi ibadatihim, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhihiri kwa watu ambao walitofautiana katika ibada zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa akaja kuwakuta watu ambao wana ibada zao mbalimbali. Minhum man ya'budu almalaika, kuna katika wao wanaoabudu malaika, kuna makundi ya watu ambao walikuwa wakiabudu malaika. Wa minhum man ya'budu al-anbiya was-salihin, na kuna katika wao waliokuwa wakiabudu manabii na watu wema. Wa minhum man ya'budu al-ashjara wal-ahjar, na kuna katika wao waliokuwa wakiabudu miti na mawe. Wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal-qamar, na kuna katika wao waliokuwa wakiabudu jua na mwezi. Yani watu walikuwa taraika qidada, makundi mbalimbali. Na hali hiyo imeendelea kuwepo katika sura fulani katika baadhi ya miji. Bado watu wapo wenye kuabudu jua na mwezi, miti na mawe, bali wapo wenye kuabudu wanyama kama vile ng'ombe na vinginevyo. Wapo wenye kuabudu mizimu, misitu mikubwa au mapango, na wapo ambao wanawaabudu watu wema na mitume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kwa watu wa sampuli hiyo, qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walam yufarriq bainahum, aliwapiga vita wao Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakufarikisha baina yao, hakutofautisha.
Ikawa jambo lake kwa wao ni moja. Walam yaqul lilladhina yaabuduna almalaika, wala hakusema kwa wale ambao wanaabudu malaika, akasema kwamba haulai alladhina yaabuduna almalaika la yadhurru walaysa bishirki, hawa wanaoabudu malaika haidhuru wala sio shirki. Hakusema hivyo kwa sababu kuzingatia manzili ya malaika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wala hakusema wale ambao walikuwa wakiabudu watu wema kwamba hawa hawakushirikisha. Hakutofautisha Mtume sallallahu alaihi wasallama baina ya wale ambao walikuwa wakiabudu mizimu na masanamu na wale waliokuwa wakiabudu nyota na jua na mwezi na wale waliokuwa wakiabudu watu wema. Hakutofautisha baina yao, wote aliwazingatia kuwa ni washirikina. Lianna Allah tabaraka wa taala lam yarda shirka bijamii suwarihi, hakuridhika na ushirikina katika sura zake zote. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, waqatiluhum, na wapigeni wao, hatta la takuna fitna, mpaka isiwepo fitna, yani isiwepo shirki. Waqatiluhum, wapigeni wao, hatta la takuna fitnatun, mpaka isiwepo fitna, yani isiwepo shirki. Wayakuna ddinu kulluhu lillah, na iwe dini ya kweli, ibada yote ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Takunu libadatu wataatu kulluha lillah, yani iwe ibada na uchamungu na taa ni kwa ajili ya Allah. Laisa fiha sharikatun liahadin kainan man kana, hakuna ndani yake ushirika kwa yoyote yule, vyovyote atakavyokuwa. Fala farqa baina shirki bilawliyai walambiyai au bilahjari au bilashjari au bilshayatin au ghairihim, hapana farqa, hapana tofauti baina ya kufanya shirki kwa kuwashirikisha mawalii au watu wema au mawe au miti au mashetani au wengineo. Hakuna tofauti baina ya hawa na hawa, wote kitu kimoja. Qala Ibn Jarir rahimahullahu taala, يقول تعالى ذكره لنبيه صلى الله عليه وسلم: وقاتلوا المشركين الذين يقاتلونكم حتى لا تكون فتنة، يعني حتى لا يكون شرك بالله. Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wapigeni washirikina ambao wanakupigeni nyinyi mpaka isiwepo shirki, yani isiwepo fitna, na muradi wa fitna ni shirku billah. Wa hatta la yu'bad dunahu ahad, na ili asiabudiwe yoyote pamoja naye Allah tabaraka wa taala. Watadmahilu ibadatu al-awthani wal-aliha wal-andad, na itoweke ibada ya mizimu na kuabudu waungu wengine na masanamu. Watakunu alibadatu wataatu lillahi wahda. Kwa hiyo ndio maana waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Pia vile vile katika ushahidi ya kutilia nguvu kwamba wapo ambao waliokuwa wakiabudu jua na mwezi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja suala lao katika suratu Fussilat aya 37, akasema la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun, msilisujudie jua wala mwezi, na msujudieni Allah ambaye ameviumba vitu hivyo, ikiwa yeye mnamwabudu. Msisujudie jua wala mwezi. Yani kuna baadhi ya watu walikuwa wakilisujudia jua, kadhalika wakisujudia mwezi. Jua likichomoza wanakwenda kusujudi, na jua linapozama wanakwenda kulisujudia. Na hawa ni katika majusi. Majusi wengi katika wao walikuwa ni Mapeshia Waajemi, watu wa nchi ya Uajemi na nchi nyinginezo ambao walikuwa chini ya utawala wao, ambao ni Irani ya leo. Zamani walikuwa na ibada hizo za kuabudu moto au jua na mwezi. Na baada ya kuja Uislamu katika zama za Umar, utawala wao ulianguka, utawala wa Kisra Anusharwan ukaporomoka, ukaingia Uislamu na ukasimama kwa muda mrefu, na wakatoka katika wao Waislamu wengi. Lakini ile ibada kwa kiasi fulani imetoweka, lakini bado wapo wenyewe. Sasa katika nchi ya Iran Pamoja na kwamba kuna Waislamu kwa asilimia kubwa, lakini wako ahli sunna na mashia ndio wengi, kadhalika wako Mayahudi na wapo wenyewe wenye kuabudu ibada hiyo ya Kipeshia na Fursi, wenye kuabudu jua au kuabudu moto. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza watu wasiswali au wakavizia wakati wa kuswali, wakati wa kuchomoza jua au wakati wa kuzama. La yataharra ahadukum fayusalli inda tului shamsi wala inda ghurubiha, asipupie mmoja wenu akaswali wakati wa kuchomoza jua au na wakati wa kuzama kwake, kwa sababu ya saddu dharia. Hadithi imepokewa kutoka kwa Ibn Umar na amepokea al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Tayib, kadhalika ushahidi wa watu wenye kuabudu malaika imekuja katika suratu Al Imran. Allah tabaraka wa taala anaelezea, wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wannabiyina arbaba ayamurukum bilkufri ba'da idh antum muslimun, na wala hakuamrisheni nyinyi kuwafanya malaika na mitume kuwa ni waungu. Hivi kweli atawaamrisheni nyinyi ukafiri baada ya kuwa nyinyi ni Waislamu? Kwa hiyo kuonyesha pia vile vile kuna watu walikuwa wakiabudu malaika, na hawa wale wenye kuabudu manabii, ushahidi wao ni kauli yake Allah tabaraka wa taala, yani kuthibitisha kwamba ibada hii ilikuwepo. Mwenyezi Mungu aliposema katika aya ya 116 ya Suratul Maida aliposema, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, kumbuka aliposema Allah kusema, ewe Isa mwana wa Maryam, a anta qulta linnasi, hivi wewe ndiye uliyewaambia watu. Atakwenda kuambiwa siku ya Kiyama Isa mwana wa Maryam, a anta qulta linnasi, hivi wewe ndiye uliyewaambia watu, ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah, nifanyeni mimi na mama yangu ni waungu wawili kinyume cha Allah. Isa atakaa anasema, qala, asema, amesema Isa au atasema Isa, subhanak, kutakasika na makosa ni kwako wewe Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, haifai kwangu mimi kusema lile ambalo si haki, kwangu mimi sio haki. In kuntu qultuhu faqad alimta, in kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa mimi nimesema hivyo kweli, kuwaambia watu kwamba mnifanye mimi kuwa ni Mungu, wewe Mwenyezi Mungu unajua, umeshalijua hilo. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, mimi nayajua yaliyomo, wewe unayajua yaliyomo kwenye nafsi yangu na mimi sijui yaliyoko katika nafsi yako. Yani yale yangu yote wewe wayajua, lakini mimi siyajui yako yote. Lakini sasa wewe unajua kama kweli mimi niliwaambia watu niabuduni mimi. Innaka anta allamul ghuyubi, kwa hakika wewe ni mjuzi wa mambo ya ghaibu, unajua zaidi. Kwa hiyo Isa bin Maryam atawakana watu wenye kumwabudu na kumwita kwamba yeye ni Mungu, wakamfanya kwamba yeye ni Mungu, Mungu mwana. Yeye si Mungu wala sio mwana wa Mungu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dalili inaonyesha kwamba wapo watu walikuwa wakiabudu watu wema ni ile aya 57 ya suratu Al-Isra. Allah tabaraka wa taala aliposema, ulaika alladhina yad'un, hao ndio wale ambao walikuwa wakiomba, yani wakiabudu, yabtaghuna, wakitafuta, ila rabbihim alwasila, kwa mola wao ukaribu, njia ya kufika, ayuhum aqrab, watafuta ni ipi njia iliyo karibu zaidi, wayarjuna rahmatahu, na wanatarajia rehma zake, wayakhafuna adhaba, na wanaogopa adhabu zake. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, kwa sababu adhabu ya mola wako iwe ni yenye kutahadharishwa au yenye kutahadhariwa. Imeelezewa kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu katika kauli yake, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna alwasila, asema nafarun min aljinni aslamu wa kanu yu'badun, ni kikundi katika majini walisilimu na walikuwa wakiabudiwa. Fabaqiya alladhina kanu ya'buduna ala ibadatihim waqad aslama an-nafaru min aljinni, Wakabakia wale ambao walikuwa wakiabudu majini wakiendelea na ibada yao, na hali ya kuwa majini wale walikuwa Waislamu. Hapa anaelezea kwamba kuna majini ilikuwa yakiabudiwa na wao baadaye yenyewe yalibadilika yakawa ni katika watu wema. Kwa hiyo bado wakawa kuna watu wanaabudu wema hao, naelewana. Hao ndio wale ambao walikuwa wanatafuta kwa Mola wao njia ya kujikurubisha, kuitafuta ni ipi iliyokuwa karibu zaidi, na wanataraji rehema zake na wanahofia adhabu zake. Aya hii inaelezea habari za majini ambao walikuwa wakiabudiwa kisha wakabadilika wao wenyewe wakawa ni Waislamu, wale waliokuwa wakiwaabudu wakaendelea na ibada zao. Tayib. Kadhalika katika ibada ya kuonyesha kwamba kuna watu ambao walikuwa wakiabudu mawe na kuabudu miti ni Allah aliposema afara'aytum Lata wal Uzza, nipeni habari, unaonaje kuhusiana na Lata na Uzza, wa Manata thalithata al-ukhra, na Manata ambaye ni watatu mwingine. Neno Lat ni sanamu ambalo lilikuwa liko sehemu za Taif. Taif ni mji mdogo, sasa hivi ni mji mkubwa, lakini ni mji ambao uko jirani, hauko mbali sana na mji wa Makka, si umbali wa labda kutembea kwa miguu tunachozungumzia, kwa maana kwamba masafa yake si marefu sana, ni kiasi cha kilomita nafika 90, lakini kutoka Makka mpaka Taif, Allahu a'lam. Lakini ukitokea Makka kuna Taif unapanda ni mlimani. Sasa kule Taif kuna sanamu ambayo ilikuwa ikiitwa Lat. Ilikuwa ni sanamu limejengwa kwa pembe nne, jeupe, limetiwa nakshi, na ilikuwa kwenye nyumba imezungushiwa kila kitu. Hii ilikuwa ni sanamu la watu wa kabila la Thaqif, na wenyewe walikuwa wakiliabudu sanamu hilo, na Waarabu wote wakawa pia vile vile wakiliendea sanamu hilo wakilikusudia kwa ajili ya ibada. Kadhalika sanamu jingine ni Al-Uzza. Al-Uzza ni sanamu ambalo liko katika sehemu moja ikiitwa Dhatu Irqi. Dhatu Irqi ni mji sasa hivi kwa upande mashariki mwa Makka. Ni sehemu ambayo sasa hivi kuna miqat ya watu wa Iraq kama sijasahau, ni kilomita kama 85 ukitokea Makka upande wa mashariki. Sanamu hili limejengewa nyumba na ilikuwa ni sanamu la Makuraish na watu wa Makka na pembezoni mwa mji wa Makka. Ni sanamu lao wenyewe walikuwa wakilikusudia kwa ajili ya ibada. Inasemekana kwamba Uzza alikuwa ni sheitani, alikuwa ni sheitani. Kwa hiyo wakalijengea, wakawa kuna mambo mengi ya miujiza wakiyaona, wakaona hapa hapa ndio mahali pa kuabudu. Kwa hiyo wakajenga nyumba na wakikaa saa nyingine wakisikia michakato ndani ya nyumba ile, kumbe ni shetani linawachezea wao. Na Manah ni sanamu ambayo ni kwa sehemu moja Mushallal, sehemu ya Qudaid, ni mji ambao uko baina Makka na Madina, na ni sehemu ambayo iko njiani sana. Watu wa kabila la Khuzaa na Aus walikuwa wakiliabudu sanamu hilo, na Khazraj vile vile, kabila la Khuzaa, Aus na Khazraj walikuwa wakiliadhimisha, na walikuwa wakati wa hija wakienda kufanya talbia hapo, na walikuwa wakiliabudu kinyume cha Allah tabaraka wa taala, na wakatumia neno Manaa, wanasemekana kutoka neno Mannan, kwa sababu wanasema ilikuwa wakimwaga damu nyingi sana mahali hapo kwa sababu ya kutabaruku. Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala asema makusudio yote ni kwamba asli ya shirki katika ulimwengu ni watu kuabudu wanadamu waliowema na kuabudu masanamu yao. Asema almaqsudu anna asla shirki fi lalami kana min ibadati albashar alsalihin wa ibadati tamathilihim. Asili ya ushirikina Katika ulimwengu ilianza katika kuabudu wanadamu wema na kuyaabudu masanamu yao. Wa min ashirki ma kana asluhu ibadatu alkawakib au ibadatu alkawakib, na kuna katika shirki ambayo asili yake ilikuwa ni kuabudu nyota, imma shamsu imma alqamar imma ghairuhuma, imma jua au mwezi au vinginevyo, mpaka mwisho wa maneno yake. Kadhalika ikatajwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilionyesha, inatilia nguvu ushahidi wa maneno tuliyotangulia kuyasema kwamba watu walikuwa katika sampuli mbalimbali za ibada kama vile kuabudu miti na mawe. Ushahidi wa kuabudu miti ni hadithi ya Abu Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu aliposema, kharajna ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam ila Hunain, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Hunain. Abu Waqid al-Laythi sahabiyu mashhur, jina lake anaitwa Harith bin Malik, anasema tulitoka siku moja pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea sehemu za Hunain, yani vita vya Hunain. Watu zaidi ya 1000 walikwenda. Asema wa nahnu hudatha biahdi hudatha wa ahdi bikufrin, na sisi tulikuwa ni watu wageni, ndio karibu tumetoka kwenye ukafiri. Kisha sema walil mushrikina sidratun yakufuna indaha, na wale washirikina walikuwa wana mkunazi wao ambao wao wenyewe walikuwa wakikaa kwenye mkunazi huo wakifanya itikafu hapo wakikaa. Wayanuuna biha aslihatahum, na walikuwa wakienda kutundika silaha zao, yani wakitaka kupigana vita, wakitaka jambo lolote, wanakwenda mpaka mahali hapo kwenye huo mkunazi mkubwa, wanatundika zile silaha zao wanaziweka pale. Yuqalu lahu dhatu anwat, mkunazi huo ulikuwa ukiitwa dhatu anwat, yani sehemu ambayo watu walikuwa wakitundika vitu vyao, yani yualliquna biha wa yakufuna haulaha. Sasa masahaba walipopita sehemu hiyo, na wengi wao ndio wamesilimu sasa, kwa sababu wengi katika wao walikuwa ni wale tulaqa au maslamatul fathi, ni watu waliosilimu baada ya fathu Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachukua akaenda nao, yani bado hawajajua katika Uislamu kitu chochote. Sasa walipopita pale, sasa famararna bisidra, tukaupitia ule mkunazi, tukaona zile hali, faqulna, na sisi tukamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat, na sisi tuje tuwekee na sisi mkunazi wetu wa kutundika silaha, tukatabaruku na sisi kama wenzetu walivyokuwa na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa vile akasema, subhanallah, hadha kama qala qaumu Musa, akasema hili ni kama vile walivyosema jamaa zake Musa kumwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Watu wa Musa walimwambia hivyo Musa alayhi salatu wassalam, walipokuwa Musa aliwavukisha kwenye bahari, wanakwenda upande mwingine, wakafika katika mahali wakawakuta watu wanafanya ibada zao za kuabudu masanamu. Wakamwambia Musa, na sisi tujalie Mungu, tuwekee Mungu kama vile hawa wenzetu walivyokuwa na waungu, wale wenzetu wana Mungu wale. Sasa na hapa asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ni kama yale waliofanya jamaa zake Musa kumwambia Musa alipomwambia tuwekee na sisi Mungu kama vile wenzetu walivyokuwa na waungu wao. Wenzetu wana Mungu wao bwana, kama vile na sisi tunavyoiga wenzetu wana sikukuu zao bwana, kwa hiyo na sisi tuna sikukuu zetu tukaiga. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake, la tarkabunna sunnata man kana qablakum, mtazifuata sunna za waliokuwa kabla yenu, yani Mayahudi na Manasara, mtafuata mwenendo wao. Katika riwaya imekuja la tattabi'unna sanana man kana qablakum, sanana man qablakum shibran bishibrin, mtafuata nyendo za walio kabla yenu shibri moja kwa shibri, wa dhira'an bidhira'in, au wa dhira'an dhira'an, kwa dhiraa na kwa dhiraa, hatta law dakhalu juhra dabbin tabi'tumuhum, mpaka hata kama itafikia wakati wakiingia kwenye shimo la purukenge, mburukenge huyo, na nyinyi mliingia hapo hapo. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, alyahuda wan nasara, hawa walikuwa kabla yetu tukawafuata sisi na kuwaiga ni Mayahudi na Wakristo. Qala faman, Mtume sala salam akauliza istifhamu inkari au istifhamu ithbati, akasema ni kina nani kama sio hao? Ndio hao hao, ndio maana yake. Katika riwaya, wa hatta law annahum jamaa imraatahu fi tariqi lafaaltumuhu, mtawaiga Mayahudi na Wakristo hata kama mmoja wao ataamua kumjami mke wake barabarani, basi na nyinyi pia mtawaiga, mtaona maendeleo. Kila atakachokifanya nyinyi mtakiona kama ni kama ndio maendeleo. Mtu afanya jambo la kipuzi na nyinyi mtalifuata. Wallahu taala alam. Kwa hii ni kaida ya tatu. Kaida ya tatu inatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja aliwakuta watu wa katika ibada mbalimbali. Wapo ambao walikuwa wakiabudu mitume, wapo ambao walikuwa wakiabudu malaika, wapo ambao walikuwa wakiabudu jua na mwezi, wapo ambao walikuwa wakiabudu mawe na miti, na hivi sasa wapo ambao wanaabudu bahari na vitu vingine, makakobwa na vitu gani wakifanya, na mizimu mbalimbali wanakwenda kuabudu, wapo. Sasa Mtume sala salama yeye alipokuja hakutofautisha, wote aliwazingatia ni washirikina. Hawa wanaabudu manabii ni washirikina, hawa wenye kuabudu malaika ni washirikina, hawa wenye kuabudu mizimu, mawe, miti na vitu gani, wote ni washirikina, na wote akawapiga vita kwa pamoja. Kwa hiyo mtu asije akatofautisha kwamba sasa lakini huyu kwa sababu amwabudu nabii huyu, lakini huyu anayeabudu sanamu ndio yule anayeabudu ng'ombe na anayeabudu nabii au anayeabudu walii, wote ni sawa. Tumeelewana? Hii ndio kaida ya tatu, na insha Allah darasa nyingine tutaendelea na kaida ya nne. Wallahu taala a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.